Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.
Wawakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mashehe wote mlioko hapa na walimu, wajumbe wa kamati ya maandalizi, natambua uwepo wa akina mama, ndugu waumini, mabwana na mabibi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika shughuli hii ya dua ya kuombea viongozi wa nchi, mamufti, mashehe na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki, pamoja na kuiombea amani nchi yetu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kwa mara nyingine tena kuwa mgeni rasmi. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru mashehe, viongozi na waumini wote mliojitokeza katika kufanikisha shughuli hii muhimu. Namuomba Mwenyezi Mungu aupe baraka mkusanyiko wetu huu, azikubali dua zetu na atulipe sote kila la heri. Ndugu Waislamu, wageni waalikwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa dua ni miongoni mwa ibada kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa mnasaba huo, waumini wa dini ya Kiislamu tuna wajibu wa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kufanya dua iwe kwa pamoja kama hivi tunavyofanya au mtu mmoja mmoja, ili kutafuta radhi za Mola wetu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kuendeleza utaratibu huu kila mwaka na hasa katika mwaka huu ambapo nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu, ambapo amani ina umuhimu mkubwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi huo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika uchaguzi unaokuja. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, jukumu la kuombea dua mashehe, waalimu na Waislamu wenzetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki ni miongoni mwa dalili za imani ya kweli kwa waumini. Hakika hii ni ishara njema ya kuonyesha mapenzi yetu makubwa kwao kwa mchango wao katika kuendeleza Uislamu na kupelekea ustawi katika jamii yetu. Hatua hii pia ni miongoni mwa sadaka zetu kwa waumini wenzetu, jambo ambalo vile vile tumehimizwa katika Uislamu. Kadhalika, mkusanyiko wetu una lengo pia la kuiombea amani nchi yetu ni miongoni mwa mikusanyiko ya kheri, kwani amani ni jambo la msingi sana kwa mustakabali wa taifa lolote lile. Hivyo ni jambo jema kuwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limekusanyisha hapa waumini na viongozi kutoka sehemu mbalimbali kwa madhumuni ya kuja kumwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani tulionayo, ili wananchi waishi kwa amani na nchi yetu iweze kupata amani. Mimi napenda kutumia fursa hii kuwasihi wananchi wenzangu tuendelee kudumisha amani yetu tuliyonayo kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa letu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, kwa lengo la kuleta mustakabali mwema wa taifa letu, lazima Watanzania sote tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wetu na kujiepusha katika kufanikisha dua hii. Naomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano, na aijalie baraka na neema katika kufanikisha mipango yetu ya maendeleo ili tupate mafanikio zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eneo hili basi turudishe kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tunajua yeye ndio mtoa ruhusa katika muda huu, ili nawe uendelee na majukumu mengine. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, karibu tafadhali kwa ajili ya lolote lile ambalo umelielekeza. Namuona mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, yeye anakuja kutenda ambalo ameagizwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti, nimeagizwa hapa nisimame nitoe shukurani kwa wema mliotenda, kwa wote waliohudhuria katika jengo hili adhimu na zuri ambalo litakuwa na matunda makubwa kwa nchi yetu kwa wakati wa sasa na huo ujao. Mungu awalipe kila la heri, lakini bila kusahau kwamba ratiba inaendelea ya dua ni sasa usiku kwa muda wa siku 3. Nikomee hapo, nilichotuma ni kutoa shukrani za dhati kwa wote. Mungu azilipe kila la heri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tunafika mwisho, lakini Waislamu mara nyingi huwa hatunyanyuki hivi hivi mpaka tupate dua ya mwisho. Kwa niaba ya mashehe wa mikoa wote waliokuja, tunamuomba shehe wa mkoa wa Kagera, Shehe Haruna Kichwabuta, aje aombe dua ya mwisho iashirie kuondoka kwa mgeni rasmi. Alafu mgeni rasmi akishaondoka, sisi tutabaki na utaratibu kama tulivyo. Sana sana tutasimama, lakini tutakaa pale pale tulipo. Baada ya hapo tutaelezana kitu gani kinachofaa. Karibuni.
Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.